Hata Yvonne Okwara lazima kae rada lewi. Anaweza maliza hiyo interview ya GACHAGUA na wekwe ndani.
YVONNE OKWARA anaweza kuwa arrested.
Kwani because kabisa Citizen
GACHAGUA atakuwa leo live. Si ni kweli? Then, kutoka hapo Mr. Ken Songa Songa, mambo imechemuka. Tunaona kuna impeachment ya GACHAGUA ilifanyika, alafu kuna pia maandamano, Gen Z walijaribu maandamano akauawa. Alafu tumeona jana kwa news screenshots zenye watu walikuwa na chat pale State House pale. Ndugu zangu, imeexposiwa Ken Songa Songa. Wewe kama mtu wa opposition unaya pia kusema.
Ndiye nasema kwanza leo ni siku muhimu sana, ni siku ya muhimu sana. Nataka wale watu wanaenda kazi watoke job mapema na ukule mapema. Nataka saa 3 umekaa chini, weka Citizen, na naomba hao watu stima isipotee, na hao watu pia wako na mpango yao.
Unamaanisha stima inaweza katwa?
Stima inaweza katwa, sikudanganyi. Sasa ukijua una sola, weka simu yako kwa moto mapema, ingia hata kwa YouTube. Ndiye sasa ujue kitu gani zinaendelea hapa Kenya. Najua hao watu watainterfere na mambo ya power, Kenya Power. Dakika kidogo tu stima itapotea. Wakiona tu GACHAGUA ameshika rada kidogo tu stima, sasa GACHAGUA ameshika kabisa. Hata YVONNE OKWARA lazima kae rada lewi. Anaweza maliza hiyo interview ya GACHAGUA na wekwe ndani.
YVONNE OKWARA anaweza kuwa arrested?
Kwani because hata ile swali ya YVONNE OKWARA anaenda because kitu ajue mtu anaenda kuuliza swali Rigathi GACHAGUA haogopi kitu. Sasa YVONNE OKWARA akati tiketi ya kukaa ndani. Hajaikaa ndani, lakini kwa maisha yake anaweza wekwa ndani because akauliza GACHAGUA swali.
Kwa hivyo unasema ndugu yangu YVONNE OKWARA anaweza kuwa arrested juu ya kumhoji Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA.
Kwani
Lakini kumhoji ina shida gani ndugu yangu?
ndiye nasema kulingana na swali atauliza na vile GACHAGUA mwenyewe GACHAGUA ameiva kujibu hizo maswali. Ndugu yangu YVONNE OKWARA anaweza lala ndani. Na si mchezo. Because hata Ruto, umejua hiyo interview ndio nimefanya Ruto akatoka hapa akakuja. Ruto sasa akapa Kenya. Na anaenda kuona hiyo interview kama ako State House. Ruto ataweka Citizen Lewi akiona GACHAGUA vile anaongea. Na atauliza YVONNE OKWARA pia umejua anataka viewers. Ataingia ndani ndani, sikudanganyi. Namba moja atauliza zile mambo ya machiefs. Unaona vile alisema ile mambo ya Al-Shabaab. Hiyo GACHAGUA atajibu because GACHAGUA ako na evidence. Namba mbili, hizi vitu zilifanyika, hii mambo ya karatasi hii, watu wanalia, wengine wametolewa kwa WhatsApp group. Namba tatu itakuwa ma MPs. GACHAGUA alisema Ruto anaweza kuruka dakika ngapi? Moja. Sasa unaona naruka ma MPs. GACHAGUA anaenda kuleta hizo vitu. Ya nne itakuwa homecoming yake, amelan nini? Sasa GACHAGUA umejua ataachilia. Na to make it worse, GACHAGUA umejua vile alirudi. Hajawahi ongea. Ako na mauchungu hapa na siku mingi. Ataenda kutapika. Wakenya watasikia vile anatapika. Na alisema yeye ndiye dawa ya Ruto. Na umejua masaa alikuwa nje, Ruto alikuwa anabweka bweka. Sasa saa hii Ruto alirudi, hata Wakenya kuna Wakenya wajui hata Ruto amesema rudi. Mbona Wakenya wajui? Because GACHAGUA ako ndani. Raila Amolo Odinga pia alikuwa anaogopa hii mambo ya GACHAGUA interview, akaenda nje. Ataona kama ako US.
So unamaanisha Raila na Ruto wanaogopa GACHAGUA?
Mbaya mbaya sana. Interview ya Rigathi GACHAGUA. Ndugu yangu, wewe ni mtu wa media. Na kama unataka kujua GACHAGUA anauza, ndugu yangu, Lewi, angalia hii interview ya GACHAGUA itakupea aje. Enda tu angalie. Hata kama unaweza toa hiyo kwa TikTok live, enda uangalie wangapi watawatch hiyo interview. Na hata angalia vile hiyo interview ina trend kwa TikTok. Sasa hata wakusema tu kidogo, GACHAGUA ako na interview leo hii. Enda uangalie wangapi mtu anasema mimi nitakaa chini nikitoka Busia, mimi nitakaa chini kutoka Kakamega, mpaka wale wa ng'ambo wanatamani kusikia GACHAGUA anasema nini. It means GACHAGUA ni mtu mmoja important hapa Kenya mbaya sana. Hakuna mtu anasema ukweli kama yeye. Apart from Rigathi GACHAGUA, interview gani tena unangoja kutamani?
Lakini nasemekana GACHAGUA ni mkabila ndugu yangu. GACHAGUA ana Ukenya.
Hakuna ukabila, iko kila mahali. Hata ule mama ule Yesu aliomba maji, alimwambia Yesu aje, Wayahudi na Samaria wafanye wakunywe maji, kila mtu acheze kwa mlango ya mama yake. Bwana anasema hivi, mambo ya ukabila iko mpaka wapi? Mpaka kwa Biblia. Wao ni Wayahudi, wao ni Wasamaria. GACHAGUA anapigania tu watu wake, si ati mtu mbaya. Kwani alifanya mistake kuzaliwa Mkikuyu? Mimi nilifanya mistake kuzaliwa Mjaluo. Mungu ndiye alikuwa anajua the reason why nilizaliwa Jaluo, GACHAGUA akazaliwa huko.
Na Mr. Ken Songa Songa, tukienda nje kidogo, unadhani kwa nini kabila ya Somali wanamchukia Rigathi GACHAGUA?
Hakuna mimi umejua napendanga hao watu wa Somali, lakini Kuna wengine wachache kwao katikati yao ni wabaya. For example, Duale. Duale si mtu mzuri. Duale ndiye amekula pesa ya saa hii amekula na ndugu yake na kazini yake na ule muhindi wa Nairobi West. Wamekula, Wakenya wanahangaika. Au kama Ruto anaweza weka Duale kwa docket ya OC. Eh? Anaweza wekwa hapo aje na kusoma hiyo kitu. Eh?
So Mr. Songa Songa, hujanijibu swali. Nimekuuliza Mr. Songa Songa, hujanijibu swali. Nimekuuliza swali Mr. Songa Songa. Mbona Somali community wanamchukia Rigathi GACHAGUA venye alireact kwa mambo na Al-Shabaab?
Umejua mtu akisema tu kweli ndio watu wanakuja wana react vibaya. Si Waislamu wote ni wakora na si Waislamu ati wa Al-Shabaab. No. GACHAGUA alisema about Al-Shabaab. No. Waislamu na kina Duale wakachukua hii kitu ni mbaya na si mbaya. To make it worse, huyu Duale huyu alikuwa mwalimu wa CRE. Hii alikuwa mwalimu ya religion hii ya Waislamu hii.
Lakini huwezi kuwa mwalimu na upewe docket kubwa kama ya health, ndugu yangu.
Islamic. Kwani hii docket ya Ruto, kwani Ruto anaangalia kitu? Ruto anaangalia kitu ama wewe so long as wewe ni rafiki yake unapewa kitu.
Lazima ukuwe na qualification, ndugu yangu.
Kwani Aisha Juma alipata nini na amepewa nini ndugu yangu? Aisha Juma alisoma nini na amepewa nini? Eh? Joe alisoma nini akapewa nini? Anajua hata hii mambo ya mining. Anajua hata methods vile una methods gani unatumia ku mine gold. Anajua methods gani unatumia ku mine soda ash.
So Mr. Songa Songa, tukirudi kwa point, mbona
Ninataka kumwambia Rigathi GACHAGUA Waislamu wanamchukia because anasema hivyo. Si Waislamu wa Somali, si wa Somali wote ni Al-Shabaab, lakini kuna Al-Shabaab hapo katikati yao.
Waislamu ama Somali?
Na nani GACHAGUA alisema Al-Shabaab wako hapo. Umejua GACHAGUA alisema kitu ya maana kitu ngapi? Kumbuka akasema wale machiefs walishikwa na nini? Na Al-Shabaab. Murkomen akakuja akasema ati wana negotiate. Walikuwa na negotiate na nani? Kwanza nataka Rigathi GACHAGUA leo aweke hiyo kitu open. Murkomen alikuwa amesema wana negotiate. Walikuwa na negotiate na nani? Only that. Na mbona Masaa GACHAGUA hakuwa amesema mambo ya Al-Shabaab walikuwa tu watu wazuri? Na GACHAGUA leo hii wanasema ati GACHAGUA si ati watu wote ni na wakiona hao ni Al-Shabaab basi warudi kwao. Kwani walikuja Afrika, kwani walilipa fare kukuja hapa? Hawakulipa fare. Vile walirudi, vile walikuja warudi basi. Wakiona because GACHAGUA alizaliwa huku. Wale wa Somali walikuja hapa because border sahi walikuwa wanapewa ID bure. Bwana, hata kwa nyumba yako, hata choo watu hawezi ingia bure. Unanao kwanza ndio uingie. Ukipata mtu kama akapo ndani itakuwa aje? Kwani Kenya ni choo, wanakuja hivyo. Eh? Alafu ndio sasa wamekuja wanasema oh, ati wa Somali. Si hivyo.